Wapendwa taifa la Mungu, wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 6 ya mwezi wa 6 mwaka 2024, ikiwa ni Alhamisi ya juma la 9 katika kipindi cha kawaida mwaka B, mwaka wa kanisa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya pili aya hadi ya 15 na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Marko sura ya 12 aya ya 28 hadi 34. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mtakatifu Marko. Mmoja wa waandishi alifika kwa Yesu akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii: sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, umesema vyema ya kwamba Mungu ni mmoja, wala hakuna mwingine ila yeye, na kumpenda yeye kwa moyo wote na kwa ufahamu wote na kwa nguvu zote, na kumpenda jirani kama nafsi yako kwa faa kuliko sadaka nzima za kuteketezwa na dhabihu zote pia. Naye Yesu alipoona kwamba amejibu kwa busara, akamwambia, wewe humbali na ufalme wa Mungu. Wala hakuthubutu mtu kumsaili neno tena tokea hapo. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa katika Kristo, neno la Mungu siku ya leo inaleta kwetu dhana msingi sana katika maisha yetu ya ufuasi, nayo ni upendo. Kwa maneno ya Kristo mwenyewe anatuambia, upendo ndiyo sheria iliyo kuu kuliko sheria zote. Ikumbuke kwamba swali hili anaulizwa Kristo katika mazingira ya Kiyahudi ambapo walikuwa na jumla ya sheria 613 ambazo kati ya hizo 365 zilikuwa ni sheria za makatazo kama vile usiue, usiibe, usizini, usiseme uongo, na sheria 248 zilikuwa ni sheria za kutenda kama vile kuwaheshimu wazazi, kuwakarimu wasafiri, kushika Sabato na nyingine nyingi. Sasa Yesu anaulizwa, kati ya hizi zote ni ipi iliyo ya kwanza, iliyo kuu? Yeye Bwana wetu Yesu Kristo hataji sheria yoyote kati ya hizo, bali anazijumlisha zote katika upendo, kwani upendo ndio utimilifu wa sheria zote. Rejea waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 13 aya ya 10. Yesu anatumia maneno yanayofahamika kwa Myahudi yoyote maarufu kama Shema Israel kwa Kiebrania, na tafsiri yake ni sikiliza e Israeli. Rejea kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 aya 4 hadi ya 7 ambaye yasomeka: sikiliza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Pia Kristu anaongeza kumpenda jirani. Rejea kitabu cha Walawi sura ya 19 aya ya 18, ambapo kwa umwilisho wa Kristu sheria ya kumpenda Mungu inapata maana pia katika kumpenda binadamu ambaye ni jirani, kwani kwa Kristu Mungu mtu kuutoa ubinadamu, fumbo la mwanadamu linafumbuliwa na hata kupandishwa hadhi ya kimungu. Rejea Mtaguso wa Pili wa Vatikani, hati juu ya kanisa katika ulimwengu wa leo, namba 22. Upendo kwa Mungu na kwa jirani huenda sambamba, la sivyo dhana ya upendo haijakamilika. Mwanadamu ni mwili na roho. Mwili kwa ajili ya kuhusiana na yale yaliyo ya kimwili, kuishi na watu, kufanya kazi, matendo ya huruma ya kimwili na mengineyo. Na roho kwa ajili ya mambo ya kiroho, kwa mfano kumjua Mungu, kusali, kutafakari, kufanya matendo ya huruma ya kiroho na mengine mengi ambayo nayo lazima yatusaidie kufanya vizuri yale ya kimwili na kumpenda jirani. Upendo kwa Mungu unaonekana katika kuzitii amri zake na kulea vizuri dhamiri zetu, kwani yeye huona hata sirini. Tukimpenda Mungu tutaishi vizuri Na nadhiri zetu zitatushuhudia. Kwa kutekeleza hilo, tutaweza kutoka nje na kumpenda jirani kama tujipendavyo. Haiwezekani kusema unampenda Mungu wakati moyoni umejaa mawazo mabaya, chuki, visasi, uuaji, tamaa mbaya, ukorofi, hila na mengine mengi ambayo humtia mtu najisi. Rejea Mwinjili Marko sura ya 6 21 hadi 22. Katika mazingira hayo ni vigumu kusema unampenda jirani. Katika upendo kwa jirani, kipimo ni kile kiasi tujipendavyo nafsi zetu. Hakuna apendaye mabaya, hivyo tusiwe sababu ya ubaya kwa mwenzetu. Katika kujipenda, vivyo hivyo tupende na wale wanaotuzunguka. Tuwe vyombo vya amani na kuwa sababu ya furaha kwa wengine, hasa katika mazingira tunayoishi, katika familia, kazini, shuleni na mahali popote tunapokuwa. Upendo kwa jirani utatusaidia katika kutuleta karibu na Mungu na pia kuwaleta wengine kwa Mungu, kwani katika kupendana watatutambua kuwa tu wanafunzi wa Kristo. Rejea Mwinjili Yohane sura ya 13 aya 35. Wapendwa katika Kristo, upendo katika mapana yake ni dhana msingi ambayo kwayo itatufaa kurithi ufalme wa mbinguni, kama asemavyo Mtume Paulo kwa Wakorinto na kwetu sote katika waraka wake wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 13 aya ya 13. Basi sasa inadumu imani, tumaini na upendo, haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateli Francisco Ngirwamungu Kishumba kutoka Jimbo Katoliki la Rulenge Ngara, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa pili katika seminari kuu hii ya Mtakatifu Paulo Kipalapala. Tumsifu Yesu Kristo.